Ambao wanajaribu kuiba vile waliiba pesa ya vijana miaka wakati rafiki yetu Kitendawili alikuwa prime minister. We are telling the Auditor General and the National Treasury and EACC, we will hold them to account if they steal the money meant for vijana. So chief akikupatia chini ya 1,000, umwambie nipe 1,000 mimi. Huyo DC akikupatia chini ya 1,000, mwambie ile pesa imepitishwa bunge ni 1,000. Ya pili, sisi hatumuungi William Ruto kwa vile yeye anatoka bonde la Ufa. Hatumuungi William Ruto kwa vile yeye ni Mkalenjin. Tunamuunga mkono William Ruto na hao viongozi wote kwa sababu ya sera, because of universal health care. Miaka 5 ya handshake, nchi yetu imekopa zaidi ya trilioni 7. Mnaona wanajenga barabara za ghorofa ya matajiri Nairobi, na Wakenya wanalala njaa. Wakenya wanatembea bila viatu na wakaendelea. Wale wamezingira mzee wa kitendawili, waulizeni, ni wale walikula pesa ya Wakenya wagonjwa wa COVID-19. Tunataka Raila asiongojee achapishwa. Tunataka sasa wale wamemzunguka, viongozi wamemzunguka kutoka Jubilee na ODM, hawa ndio walikula pesa ya COVID, hawa faili yao iko kwa DPP. Tunataka wale washtakiwe sasa hivi, asiongojee. And I want to ask our leader, hata tukiboresha uchumi, we must commit to the people of Kenya that Kenya Kwanza respects the rule of law. We must respect the rule of law. We will respect the constitution. Maneno ya rafiki yetu Uhuru Kenyatta to perpetuate the culture of impunity, mpaka anakataa kuapisha majudges, mpaka anakataa kukubali uamuzi wa mahakama. Kenya Kwanza under the leadership of William Ruto will protect, defend and respect the Constitution of 2010.
Iwapo unapenda habari ninazokuletea, basi subscribe kwenye channel hii ili uwe unapata uhondo kila wakati. Shukran.